Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, ahum yaqsimuna rahmati rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo ina anwani inayosema mnyororo wa madhambi. Ndugu zangu Waislamu, madhambi makubwa ya mwanadamu chanzo chake kikubwa ni maradhi ya nyoyo. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi muhimu iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Hakika Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu, haangalii miili yenu, haangalii sura zenu, haangalii madhhar zenu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia yaliyomo katika nyoyo zenu, kisha ndiyo anaangalia matendo yenu mnayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, usidanganyike na muonekano wako, sura yako, mavazi yako, matendo yako. Yote hayo yanaweza akawa hayana thamani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hutouangalia moyo wako. Na kama moyo wako utakuwa una uvundo, basi yote hayo ambayo yanaonekana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa hayana thamani wala uzito wa aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, chanzo cha mnyororo wa madhambi, tukisema mnyororo tunaelewa maana yake ni vitu vilivyoshikana ambavyo kimoja kinapelekea katika kingine, kinapelekea katika kingine. Chanzo cha mnyororo huu wa madhambi ambayo wengi wetu tunayafanya ni kutotambua sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutojenga nyoyo zetu katika tauhidi iliyokuwa sahihi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelewa sifa zake, kuelewa nguvu zake, kuelewa nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hii ni dhambi ambayo kila siku huzaa dhambi nyingine, na ndiyo inatengeneza mnyororo wa madhambi. Ndugu zangu Waislamu, chanzo cha mnyororo wa madhambi ni kutoamini katika qadha na qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu amehukumu, Mwenyezi Mungu amekadiria, na haitakuwa isipokuwa kile alichokikadiria Mwenyezi Mungu. Kutoamini imani hii ya qadha na qadar huzalisha madhambi makubwa sana katika mgongo huu wa ardhi. Chanzo cha mnyororo wa madhambi, ndugu zangu Waislamu, ni kumtuhumu Mwenyezi Mungu kwamba sio mwadilifu. Mwenyezi Mungu hana uadilifu katika ugawaji wake. Mwenyezi Mungu ana upendeleo. Mwenyezi Mungu haoni.
Hii inazalisha madhambi makubwa katika matendo tunayoyafanya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, chanzo cha mnyororo huu wa madhambi ni kutoamini kwamba anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtoaji Mwenyezi Mungu na mzuiaji ni Mwenyezi Mungu huyo huyo. Anayemtukuza mtu ni Mwenyezi Mungu na anayemdhalilisha mtu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokuwa na imani hii ya msingi ya Kiislamu imepelekea kuzalisha madhambi makubwa sana ndani ya mgongo wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, maradhi ya nyoyo yapo mengi sana. Kuna kibri ni katika maradhi ya nyoyo. Kuna ria ni katika maradhi ya nyoyo. Kuna chuki ni katika maradhi ya nyoyo. Kuna fitna ni katika maradhi ya nyoyo. Kuna kudhaniana vibaya ni katika maradhi ya nyoyo. Lakini wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema ugonjwa uliokuwa mbaya kuliko yote na ambayo ndiyo sababu ya kuzalisha madhambi yote mpaka madhambi makubwa ni ugonjwa wa husda. Ugonjwa wa husda. Huu ndio ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa wowote ambao utamsibu mwanadamu katika moyo wake. Na mtu akipatwa na ugonjwa huu atahalalisha madhambi yote mpaka kufikia madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa. Katika aya tuliyoisoma mwanzo wa hotuba yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwa istihza, ahum yuqsimuna rahmata rabbik, je, wao ndio wenye kugawa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, watu hawa ambao wanamtuhumu Mwenyezi Mungu wanataka wao wapewe madaraka ya kugawa rehma za Mwenyezi Mungu, kwamba huyu arehemewe, huyu aghadhibikiwe, huyu atajirishwe, huyu awe maskini, huyu awe mgonjwa, huyu awe na afya, huyu awe na watoto, huyu awe tasa. Je, hawa watu wanataka wakabidhiwe wao ndio wao wagawaji wa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Swali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, kisha analijibu Mwenyezi Mungu kwa kusema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Sisi, Mwenyezi Mungu anasema sisi, qasamna fi'il madhi, tumekwisha gawa, tumekwisha maliza kugawa. Qasamna, tumekwisha gawa, bainahum ma'ishatahum, tumekwisha wagaia kila mmoja maisha yake, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, na sisi ndio ambao tumewanyanyua baadhi yao kuwanyanyua wengine daraja tofauti tofauti. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili kila mmoja aweze kumtumia mwingine kwa kipawa alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ana kipawa chake na kila mmoja anahitaji kipawa cha mwingine ili maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala qasama almaisha, amegawa maisha tofauti tofauti. Na hapa sio amegawa riziki, amegawa maisha. Kila mtu anacho kitu ambacho mwingine hana, na kile ambacho huyu anacho mwingine anakitegemea ili maisha yapate kuendelea. Ni ugawaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya dunia. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, na rehma ya Mwenyezi Mungu ile aliyekugaia ni rehma, ni kubwa kuliko kitu chochote ambacho umewahi kukipata, kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekugaia. Ndugu zangu Waislamu, katika aya hii tunaelewa kwamba mgawaji wa riziki, wa afya, wa cheo, wa watoto, wa kila kitu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu mwenye maradhi katika nafsi yake, mtu mwenye husda katika nafsi yake haukubali ukweli huu. Anahisi kwamba Allah sio mwadilifu katika ugawaji wake. Kwa hiyo ananung'unika ndani ya nafsi yake na inampelekea mpaka kumtuhumu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hajamfanyia lolote ambalo lina kheri katika maisha yake, na anatamani yeye ndiyo angekuwa amepewa jukumu la kugawa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine anasema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah, am wanawahusudu watu katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa, min fadlihi, katika fadhila zake, kwa kutokubaliana na ugawaji na uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, Maradhi haya ya moyo ambayo ni ya husda ni maradhi mabaya sana, ambaye mimi na wewe ndugu yangu Muislamu inapasa tuzipime nafsi zetu na nyoyo zetu. Kama tunaona kuna dalili za maradhi hayo, ni vizuri kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mapema sana. Kinyume cha hivyo, maisha yako yote yatakuwa ya dhiki na maradhi haya yatakuchukua hatua hatua mpaka moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Yanakupeleka katika mnyororo wa madhambi ambayo utaendelea kuyafanya, chanzo chake ni maradhi haya ya husda. Na husda, ndugu zangu, kama ilivyofanyiwa taarifu na Imamu Ibn al-Qayyim, anasema huwa tamanni zawali neema anil ghayr, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine imuondokee. Kwa nini aipate yeye nisiipate mimi? Hiyo ni tuhuma moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Ibn al-Qayyim, falhasad sifatun dhamima, hasad ni sifa mbaya sana. La tatakhallaqu biha illa an-nufusul marida, haijipambi na sifa hiyo isipokuwa zile nafsi ambazo ni gonjwa. Walhasad bawabatul atham, na husda ni geti na ni mlango wa madhambi yote. Yabda'u bilqaribi qabla albaid, husda inaanza kwa aliyekuwa karibu yako zaidi kabla waliokuwa mbali. Wasadiq qabla aladui, na rafiki kabla ya adui. Wa baina aljiran wa baina azumala, na baina ya majirani na baina ya watu wanaofanya kazi pamoja. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim. Ndugu zangu, ugonjwa huu wa husda hupelekea katika ugonjwa wa chuki. Mtu anayemhusudu mwingine kawaida huwa hampendi, kwa hiyo inampelekea katika ugonjwa wa chuki, katika dhambi ya chuki, nyororo unaanza kujitengeneza. Inapelekea katika maradhi ya fitna. Mtu ambaye anamhusudu mtu, anamchukia, hawezi kukaa hivi hivi mpaka ahakikishe kwamba anamchafua na anamfitinisha. Inampelekea katika maradhi mengine ya kumfitinisha. Inampelekea katika maradhi ya shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hadi inampelekea katika dhambi ya mauaji. Yote yametokana na nini? Na maradhi ya nafsi yanayotokana na husda. Mnyororo wote huu chanzo chake ni husda. Ndugu zangu, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam ni ushahidi tosha wa haya tuliyoyazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea maradhi haya ambaye yaliyowapata ndugu zake Yusuf alayhi salam 10, ndugu 10 wamekaa pamoja wanazungumza. Mmoja miongoni mwao au wawili walikuwa na husda kubwa dhidi ya Yusuf alayhi salam. Lakini kawaida ya hasid huwa hatosheki kuhusudu yeye peke yake, huwa anajaribu kuwakinaisha watu waliokuzunguka wote wawe na mtazamo kama aliyokuwa nao yeye. Hawa ndugu wawili kama wanavyosema wanachuoni au mmoja, wakaanza kuwakusanya ndugu zao wengine na kuwaambia maneno yafuatayo: la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, hivi kweli Yusuf huyu na ndugu yake ndio ambaye anapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi? Wa nahnu usba, na sisi ni kikundi cha watoto. Inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yupo katika upotovu uliokuwa wazi. Baba yetu amepotea, anawapenda watoto wawili wadogo kuliko sisi 10 ambao ni kundi la watu. Hapa wanashawishiana, hasidi mmoja au hasidi wawili wanajaribu kutengeneza kundi la mahasidi wengi, halafu wanahalalisha ule uhasidi wao. Hasidi huwa anahalalisha kitendo chake, anahalalisha ili nafsi yake itulizane kwamba kwa nini baba yetu anampenda zaidi huyu. Baada ya watu kukinai ile fikra, sasa mahasidi wanatoa fikra kitu gani kifanyike. Wanasema uqtulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au kamtupeni katika ardhi ya mbali kabisa, yakhlu lakum wajhu abikum, sasa baba yenu atabaki anawaangalia nyinyi tu na anawapenda nyinyi tu, kwa sababu Yusuf hayupo tena katika mgongo wa ardhi au yuko mbali. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baada ya hapo sasa mtatubia kwa Mwenyezi Mungu, mtakuwa watu wema baada ya kuwa mmemuondoa Yusuf alayhi salam. Angalia fikra za hasid zinavyochezewa na sheitani, kuhalalisha husda yao, lakini kuhalalisha mauaji.
Tena dhidi ya ndugu yao, na kujikinaisha kwamba wakishamuua basi watarudi kwa Mwenyezi Mungu. La hasha, wangemuua kama kweli wangefanikiwa, wangeingia katika kudanganya, wangeingia katika madhambi mengine, na nadra sana kukumbuka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaelewa ndugu zangu Waislamu, mwisho wa ndugu zake Yusuf ulikuwa ni maeneo ya kudhalilika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya jamii. Imam Shafi'i anasema kullu al-adawati qad turja mawaddatuha, uadui wote huwa unatarajiwa kuna siku moja unaweza ukaondoka. Illa adawata min man adaka an hasadi, isipokuwa adui aliyokufanya wewe uadui kwa sababu ya husda, huu uadui mara nyingi ni mgumu sana kuondoka. Kuonyesha kwamba gonjwa hili ni moja miongoni mwa magonjwa mabaya sana ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tujitahidi kadri ya uwezo wetu kujicheki nafsi zetu na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi hayo. Ndugu zangu Waislamu, adhabu ya hasid inaanzia hapa hapa duniani kabla ya akhera. Anasema mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu, ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasud, sijawahi kumuona mtu ambaye ni dhalim lakini anafanana na mtu aliyodhulumiwa. Yeye ni dhalim lakini anafanana kama vile amedhulumiwa kuliko hasid. Nafsu daim, nafsi yake daima imesimama kidedea. Wa hamu lazim, na huzuni ambazo hazimuishi. Wa qalbun haim, na moyo wenye kuelea elea. Kwa maana nyingine, maisha yake yote ni stress, hana raha. Kila anapopata mwenzake yeye halali usingizi. Yeye ni dhalim, lakini ukimwona utaona kama amedhulumiwa kutokana na kuwa na maisha ya dhiki yasiyokuwa na raha. Ndugu zangu Waislamu, hasad ni maradhi ambayo tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yananyoa kabisa imani ya mja, yani yanamaliza kabisa imani ya mja, na anakuja siku ya Kiyama amali zake zote zimeporomoka na hana jema lolote alilotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dabba ilaikum da'il umam, imesambaa kwenu ugonjwa wa kimataifa, alhasadu walbaghdha, ugonjwa wenyewe ni husda na chuki. Huu ni ugonjwa wa kimataifa. Hiya alhaliqa, ugonjwa huu ndio ambao unanyoa kila kitu. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kwamba ugonjwa huu unanyoa nywele, walakin tahliqu din, ugonjwa huu unanyoa dini ya mtu, unamwondoa mtu kabisa katika Uislamu. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadkhulu aljanna, kamwe hamtoingia peponi, hatta tu'minu, mpaka muwe ni waumini wa kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtokuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Afala unabbiukum bima yuthibu dhalikum, je, niwafahamisheni mtapataje mapenzi hayo? Afshu salama bainakum, enezeni amani baina yenu, ishini kwa amani baina yenu. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yajtami'u fi jawfi 'abdin mu'minin, hata siku moja haikusanyiki katika mwili wa Muislamu, katika kiwiliwili cha Muislamu, al-imanu wal-hasad, ikawa kuna imani upande mmoja na hasad upande wa pili, hata siku moja. Ima awe na mu'min imani kamili, awe hasid hana imani. Hazikutani mu'min akawa ni mu'min na hasid hata siku moja. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la yastajibu Allahu du'aahu, watu aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapokei dua zao. Akilul haram, wa kwanza ni yule ambaye riziki yake yote inategemea katika vyanzo vya haramu. Wa mukhbirul ghiba, na yule ambaye kazi yake ni kusengenya na kuteta. Wa man kana fi qalbihi ghillun au hasadin lilmuslimin, au mtu wa tatu ni yule ambaye katika nafsi yake kuna mafundo na kuna husda dhidi ya ndugu zake Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, mnyororo huu wa madhambi, kama hatutokuwa makini na kucheki nyoyo zetu mara kwa mara, na maradhi haya huhitaji kwenda kwa daktari bingwa wala huhitaji kwenda kwa mwanachuoni aliyokubuu katika elimu yake. Maradhi haya Unajitibu wewe mwenyewe, vyanzo vyake unaviona wewe mwenyewe, rahisi kabisa. Ukishaona roho yako inakuuma unapomuona ndugu yako ana mafanikio ya aina yoyote ile, basi elewa kwamba una matatizo. Huhitaji kwenda kwa daktari, elewa kwamba wewe uko katika sifa mbaya kabisa ya husda. Ukimuhusudu kwa elimu yake, ukamuhusudu kwa mali aliyonayo, ukamuhusudu kwa afya, ukamuhusudu kwa watoto, ukamuhusudu kwa cheo, ukamuhusudu kwa kutajika vizuri, nafsi yako ikawa haifurahiki, na mtu akisifiwa mbele yako sura yako inabadilika, kwamba kwa nini anamsifu mbele yangu? Huna haja ya kwenda kwa daktari, unatosha kuwa wewe ni daktari kuelewa kwamba kilichokusibu ni moja miongoni mwa maradhi mabaya sana. Na hapa ndugu zangu, ndio shetani anapoingilia. Atakuingilia katika husda, utaona ndugu yako anaendelea kupata neema, atakuingizia katika fitna, utamsingizia vitu vya uongo, utajaribu kuchafua jina lake ili uridhishe nafsi yako, unakuta hiyo haifanikiwi. Utaingia katika shirki, utaanza kujiingiza katika kumroga, kumtafutia wachawi, kumwekea vitimbi, haifanikiwi, itakuingiza katika mauaji. Imeanzia wapi? Imeanzia nyuma sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mnyororo wa madhambi unaanza katika maradhi ya nyoyo, na moja katika maradhi makubwa sana ya nyoyo ni husda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Mwenyezi Mungu hawaangalieni sura zenu, miili yenu, madhari yenu, anaangalia nyoyo zetu, na kila mtu anaelewa kilichopo ndani ya moyo wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuweze kujiepusha na maradhi haya mabaya, maradhi ya husda. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.